Mchungaji, nilikuwa natafuta mkanda wangu pale ndani sijaona. Sijui nimeweka sehemu gani?
Da. Yaani kila siku mimi nakuelekeza lakini huelewi. Wewe ni mtu wa design gani? Yaani useme kama mwanafunzi wa chekechea. Yaani unamfundisha leo, kesho anasahau. Mkanda ule pale, alafu masuala kuniita mimi mama mchungaji sitaki. Mimi ni mkeo. Kama umeshindwa kuniita mimi mke, basi niite jina langu.
Lakini mama mchungaji, sawa. Lakini mke wangu, unajua siku zote wanasema mke na mume ni mwili mmoja. Kwa hiyo wewe ni msaidizi wangu, kama mimi ni mchungaji, kwani nikikuita mama mchungaji kuna ubaya gani jamani?
Mimi nishakwambia sitaki. Na huko unapoenda huko kwenye mizunguko yako, naomba urudi na nyama. Maana mimi nimechoka kila siku kula tembele. Yaani hapa nilipo damu yenyewe ikizidi mwilini, matatizo tosha. Kwa hiyo tunachotaka tu nyama tu huko unapoenda kwenye mizunguko yako, urudi na nyama.
Sawa, lakini wanasema kwamba mtoa riziki ni Mungu. Kwa kama mtoa riziki ni Mungu na Mungu ametuandalia leo utakula nyama, mke wangu, hata usijali. Mungu wa mbinguni anatupenda, atatupa hiyo nyama leo tutakula. Tuombe Mungu tu.
Amen. Safari njema.
Baadaye.
Amin. Safari njema.
Haya, baadaye.
Chaboi mwanangu, kijiweni hakuna chochote mwanangu, hawajaja Juma, hajaja nani nani, wote hawajaja. Nipo peke yangu mwanangu. Njoo mwanangu, njoo tujue mipango mchana huu, sio kwa mchana mwanangu. Ngoja kwanza simu ya bonge, ngoja bonge anapiga. Halo. Ah, umefika? Ah, basi poa mwanangu, basi kama umefika fresh bonge. Tasomana sawa? Aliji. Ah. Zembe zembe. Yako ndo katika kavu ndo haya.
Samahani kaka, za saizi?
Bila samahani. Fresh vipi?
Kwema.
Kia Mungu kweli Mungu amtupi mja wake. Sasa mimi nilikuwa nalalamika hapa sina hela kula, njaa inauma. Wewe umefika mwanangu, umefika hapa. Mimi najua shida yako chumba tu wewe.
Hapana, nina shida tu, kuna mtu namuulizia hapa.
Mtu gani?
Nikuonyeshe picha yake hapa.
Wewe mtu unamjua vipi?
Namfahamu, ni mtu wa muhimu sana kwangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama unajua, yani kama ushawahi kumuona sehemu yoyote uniambie au unielekeze wapi anapo.
Sio kuniuliza, yani unamjua vipi? Kwa sababu nyewe sasa dunia ishaisha dadangu. Unaweza ukawa ni mtekaji. Sawa, unaweza ukamteka mtoto wa watu ukaenda huko na kuonesha afu dakika mwisho kesi na tunaitwa watu kama sisi. Sisi ni madalali, tunahusika kabisa kuwatafuta mpaka watu. Sawa. Sasa wewe dada unamjua vipi huyu mtu ndugu yako? Mbona kama mfanani?
Na usifike huko, huyo ni mchumba wangu namtafuta.
Ah, mimi simjui bwana. Labda nenda hapo kati kuna washikaji wamekaa kaa kona hapo. Labda waulize kuna matatizo fulani, lakini simjui yule. Ah. Nitajua neema rafiki yangu, kumbe nitakuja kuuliziwa watu. Eh? Mpenzi.
Odi. Wenyewe.
Karibu. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Za hapa.
Salama. Mbona unajing'ata? Hebu zungumza.
Ba mchungaji nimemkuta.
Mchungaji hayupo, katoka toka asubuhi. Kama kuna maagizo yoyote basi unaweza ukaniambia nikamfikishia.
Ah. Niko na shida naye kiofisi.
Ah. Kumbe una ajenda ya ofisi. Kwa hiyo mimi sipasi kujua au sio? Ah, tena kamtafute huko. Hapo mpate ndio mwambie hizo ajenda zenu.
Ah, sawa mama.
We tena ishia hapo, sio mama. Kama ungekuwa unataka kuniita mama basi ungeniambia hizo siri zenu. Kuliko za kuniambia tu mpaka umsubirie ndio uje kumwambia. Hebu nenda zako.
Umeona? Yaani karuka ile juu. Aliporudi nikasema huyu kaka ana upako kweli. Nyimbo zake ziko vizuri.
Mkaka, yeye ni mkaka anaimba yule. Mimi nilipenda sana alivyokuwa anaimba.
Luka mpaka juu, alipokuja kutua chini hivi. Nakuta hapa nguo imechanika nikasema.
Ingawa kwa kuongeza chumvi wewe. Ila sema yule, yani tuendelee tu nyimbo, yule mkaka anaimba. Yaani nimempenda. Yaani anaimba, afu jana ilibaki kidogo tu nisiende.
Nilitaka nishangae wewe. Nitaka nishangae usimuelewe wewe.
Kama ningekosa vitu vizuri.
Kaka yenyewe ni Samu unamuona. Haya dada yako.
Mpaka sasa.
Salama vipi huko mtaa? Endeleaje?
Niko poa.
Uko poa vipi wakati umepoa kama ujua mgonjwa?
Angel, sitaki ugomvi na wewe. Hapo penyewe nishavuruga kichwa changu hakiko sawa kabisa. Wewe angalia nisije nikakuvuruga na wewe sasa hivi.
Nisiseme.
Nishakwambiaje? Kaa kimya. Wewe haya.
Hivi nyie? Hivi ni lini mtakuja kukaa kwa amani? Mkaja kuyafurahia ya maisha ambayo Mungu amewapangia. Kila siku maugomvi tu yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Haya wewe toka nenda katuletee chakula ndani huko. Nimekwambia toka hapo, nyanyuka. Haya nawe dawa zipate.
Dawa. Choko yako. Kaka unaona? Unamwona?
Wewe.
Nakufumua ujue.
Hebu ingia ndani huko. Kaone kwanza nywele ile. Haya. Haya na tuonyeshe hizo dawa.
Dawa?
Sasa mnazungumzia nini?
Ah. Kaka. Hebu ngoja kwanza niende chooni afu nakuja na dawa.
Wewe acha ujinga. Kwa hiyo chooni unataka kwenda na hizo dawa?
Kaka nisikilize mimi.
Kwani mna matatizo gani kwa ndani?
Kaka wewe nakuja na dawa, naenda chooni.
Yaani mimi nikuombe dawa wewe useme unaenda chooni kweli. Unaenda chooni na dawa hizo?
Kaka ngoja ndio umenibana sasa hivi, naenda mara moja nakuja.
Sawa, na sitoke hapa mpaka uniletee hizo dawa. Si matatizo gani nyinyi? Ah. Yaani mimi nachoka kabisa.
Oh, asante Mungu, hatimaye siku imeisha salama.
Kaka, habari?
Salama.
Kuna mtu nilikuwa namuulizia hapa, sijui utakuwa unamfahamu.
Mtu ana jina?
Jina analo. Naomba nikuonyeshe picha yake.
Simjui.
Sawa, asante.
Halo. Amina, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu ni njema, sijui uko kwenu. Ndio. Kiukweli umenisalimia vizuri na mimi nikasema wacha nirudishe vizuri japo sijatambua ni nani mwenzangu. Ndio. Okay. Yeah. Ndio. Okay. Sawa sawa. Okay, na hiyo semina inafanyika lini? Wiki hii? Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tunamalizia. Hamna shida, hamna shida. Unajua huo utumishi ndio kazi ambayo tumeitiwa. Kwa hiyo mimi mtu yoyote akinipa kazi ya Mungu lazima niifanye. Lakini ndio. Sawa. Nitakupa basi ratiba. Nitaangalia ratiba pale ofisini zinasemaje alafu nitakujuza. Sawa sawa.
Yaani una bahati. Usingekata hiyo simu. Yaani simu yako ingekuwa radhi yangu. Baba, nilivyokuambia asubuhi umekamilisha?
Unajua mke wangu, siku zote kama nilivyokuambia asubuhi, mtu wa riziki ni Mungu. Kuna wakati mwingine huwa unapata, kuna wakati mwingine huwezi ukapata.
Hapo kwenye kukosa hapo ndo sitaki kusikia. Baba, mimi nimechoka kila siku kula matembele. Nimechoka. Hivi huoni kabisa nilivyokauka jamani, nilivyokuwa mwembamba hivi jamani. Yaani sina hata lishe mtoto wetu. Unataka nife mimi? Unataka mimi nife, si ndio? Sitaki mimi maelezo. Mimi ninachotaka hapa ni hela, nikanunue nyama, nije nipike. Sitaki mjadala wowote. Hayo masuala ya uchungaji wako yapeleke huko, hayo mambo ya utumishi sijui bwana yapeleke huko, lakini ukifika hapa fanya kama ninavyokuambia. Nachotaka ni hela tu. Sio kitu chengine. Lete hela.